Mtazamaji wa NYTV, ni kongamano la WWK ambalo linaendelea hapa CBC katika ukumbi huu wa CBC hapa Dodoma, na hapa ninaye mkurugenzi wa WWK kitaifa. Bwana Yesu asifiwe mama.
Amina.
Tusikie kutoka kwako, unazungumziaje kongamano hili?
Hili kongamano limekuwa la baraka sana. Limekuwa kongamano kubwa, mahudhurio ya wanawake ni mazuri. Ni kweli tulimwomba Mungu, ni kweli tulimwamini Mungu kwamba wanawake watakuja kwa wingi, lakini bado Mungu anapojibu inakupa kushukuru. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu na tunaona mahudhurio yamekuwa makubwa, lakini pia uwepo wa Mungu katika kongamano. Mungu anatembea, watumishi wanahudumu, Baba Askofu Mkuu Reverend Dr. Barnabas Mtokambali anatumiwa na Mungu kufundisha kwa kina habari za moto wa uamsho.
Na pengine tunaona kongamano limekuwa na mwitikio mkubwa sana. Pengine umati huu ukiulinganisha na makongamano mengine ambayo yametokea nyuma, miaka ya nyuma, unaweza ukalinganishaje?
Namshukuru Mungu kwamba kuna ongezeko. Yaani idadi ya wanawake inathibitisha lile neno tunalosema siku zote kwamba Mungu wetu ni Mungu wa maongezeko. Kwa sababu tulipofanya kongamano mara ya mwisho mwaka 2019 tulikuwa na wanawake waliokaribia 3,000. Lakini tunapofanya kongamano hili tumekuwa na wanawake wanaozidi 3,000. Wamekuwa wakija kila siku, idadi yao inaongezeka. Mpaka jana tulikuwa na wanawake 3,100. Lakini leo tutachukua pia data nyingine kwa sababu tumeona wameongezeka, wamekaa mpaka nje. Kwa hiyo kuna uwezekano wanawake wanaweza kuwa wamefika 3,500 au zaidi. Kwa hiyo data za jioni ya leo zitatuthibitishia.
Pengine tofauti na mgeni rasmi ambaye amehudumu, ambaye ni Baba Askofu, labda mnategemea kupata uongozi kutoka serikalini tofauti na miaka mingine?
Tunamshukuru Mungu kwamba tumekuwa tukitembelewa na viongozi wa serikali. Katika kongamano hili hatujawa na mwaliko wala matarajio ya kupata kiongozi yoyote kutoka serikalini kwa sababu huu ni mkutano mkuu maalum wa moto wa uamsho. Kwa hiyo sambamba na askofu mkuu kuhudumu, tumekuwa tukihudumiwa pia na Askofu Segesa, tumekuwa tukihudumiwa na mwinjilisti Kanemba ambaye hata sasa yuko madhabahuni. Lakini Mungu ametupa kutembelewa na mgeni mwingine ambaye ni Mheshimiwa Naibu Spika Dr. Tulia Ackson. Yeye ni mwana TAG na hapa Dodoma ndio bungeni, kwa hiyo ndio kazini kwake. Aliposikia kwamba wanawake wa TAG tuko hapa, na yeye ametamani kufika kutusalimia. Kwa hiyo jioni ya leo tunatarajia kumpokea, na kwa sababu za majukumu na ratiba ilivyo atafika baada ya saa 12 tunapokaribia kumaliza, ili tu apate fursa ya kuwasalimia wanawake.
Amen. Na pengine hili kwako linakupa picha gani kama tumeweza kupata mgeni ambaye pia anamjua Mungu? Na sasa hivi tunajua serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mara ya kwanza tunaongozwa na mwanamke. Pengine nafasi ya mwanamke, wewe kama mkurugenzi unaizungumziaje?
Nafasi ya mwanamke ni nafasi ya baraka. Hilo sio tu kwa sababu kwa sasa tunaongozwa na rais mwanamke, japokuwa hiyo inaongeza umaana au uhakika wa ujumbe tunaousema kwamba nafasi ya mwanamke ni nafasi ya baraka. Lakini hata tukiangalia maandiko tangu mwanzo wakati wa uumbaji, si tunaona Mungu aliumba mtu kwa mfano wake, mwanamume na mwanamke aliwaumba, halafu akawabarikia. Kwa hiyo tunajisikia tu vizuri kuwa wanawake, tunajua kwamba ni Mungu ilimpendeza aumbe mtu mwanaume na mwanamke, na alipobariki hakubagua, hakumbariki kwanza mwanaume afu ndo aje ambariki mwanamke, lakini maandiko yanarekodi aliwabariki, na alipowatamkia kutawala aliwatamkia pamoja. Kwa hiyo tunayoyaona leo yanathibitisha tu kwamba Mungu alipomuumba mwanamke hakupunguza thamani yake wala hakupunguza uwezo wake. Tunafahamu sisi wa Kristo ya kwamba katika taasisi ya familia kuna majukumu tofauti kati ya mwanaume na mwanamke, Na kwamba Mungu amemfanya mwanaume kuwa kichwa cha mkewe na amemfanya mwanamke kuwa msaidizi wa mumewe, lakini tunaona kiuthamani machoni pa Mungu au kiuwezo, maana ya uwezo wa kufikiri au uwezo wa kukabili mambo, Mungu hajapunguza thamani kwa mwanamke.
Asante sana mama. Na pengine kwa kumalizia kabisa, kwa mwanamke ambaye anakutazama kupitia chaneli yetu ya NYTV, pengine kuna mwanamke mwingine ambaye hajaona umuhimu wa kuweza kushiriki kwenye kongamano hili, pengine unamwambia nini ili kongamano lingine aweze kushiriki?
Kwa kweli ninakushukuru kwa fursa hii ya kuwasema na wanawake wote hasa wa kanisa letu la TAG ya kwamba fursa hii ni ya pekee sana. Kufika Dodoma kwenye mkutano mkuu, tunafika mara moja tu kwa miaka miwili na tunakutana kwa wingi, zinakuwepo karama na vipawa mbalimbali. Tunaiona ile baraka inayonenwa katika Zaburi ya 133 ya kwamba tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja na kwa umoja. Na mwisho pale neno linasema maana ndiko Bwana alikoamuru baraka. Kuna baraka ya tofauti tunapokuja pamoja kama wanawake kitaifa. Ule umoja wetu wa kitaifa tunashuhudia nguvu kubwa sana ya Mungu ikiachiliwa. Na tunaamini kila mwanamke ambaye anafanya hii kuwa tabia yake katika kukua kiroho, kukusanyika na wanawake wenzake, hawezi kuwa sawa na yule mwanamke ambaye hatoki wala hajali kwenda kwenye makusanyiko ya watu wa Mungu ambapo nguvu za Mungu zinatembea. Kwa hiyo ninamkaribisha kila mwanamke, usijali gharama. Mambo mazuri yana gharama. Hata watu wasiomjua Mungu wamewahi kusema bure ni ya ghali. Mambo mazuri yana gharama. Lazima utoe nauli, lazima ugharimie chakula, lazima ugharimie malazi, lakini kitu unachokipata kina thamani na gharama yake ni ya juu kuliko hizo fedha. Kwa hiyo ninawakaribisha, ninaamini kama Yesu hajarudi mwaka 2023 tutakuwa tena kwenye mkutano mkuu kama huu. Karibuni sana.
Amen. Asante sana mkurugenzi. Hello mama.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Shikamoo.
Marahaba.
Hongereni kwa maandalizi.
Asante sana.
Mmejiandaaje?
Tumejiandaa vizuri kwa kweli.
Maandalizi kwa ujumla yapoje?
Maandalizi ni mazuri, tunafanya vizuri, tunamshukuru Mungu kwa kweli.
Hebu tuambie tathmini ya ile ya haraka haraka. Miaka mingine mmekuwa mkipokea jeshi ugeni hapa wa WWK, mwaka huu mnauonaje?
Mwaka huu tunaona ni mzuri zaidi kulingana na watu wamelipia huko majimboni. Angalau sasa kuna nafuu kuliko miaka mingine watu walikuwa wanalipia, palikuwa ni kama fujo sana. Ndio.
Kwa hiyo kuna changamoto ambazo mliziona kabla na sasa hivi mmeweza kuzifanyia ufumbuzi.
Sasa hivi kuna ndio, hebu naomba ongea.
Mama, Bwana asifiwe.
Amina.
Tukusikia kwa majina yako.
Kwa majina naitwa Lauren Francis Mdoe, nimetokea kanda ya kati Dodoma. Ndio.
Hongereni sana kwa maandalizi.
Asante sana.
Mmejiandaaje kwa ajili ya ugeni huu ambao umeupokea hapa mkubwa?
Ya, tumejiandaa kama hivi unavyotuona hapa, tunawapokea wageni na kuhakikisha kwamba kila mmoja anapata sehemu ya kulala, na tunashukuru ya kwamba pia chuo chetu kimeliona hilo kwamba mwaka uliopita walikosa wengine mahali pa kulala, wakalala nje ya hapa, na wengine pia walilala hapo kwenye assemblies. Lakini safari hii mabweni yamefungwa, vitanda tumepata vitanda vipya na magodoro mapya, kwa hiyo vitanda na magodoro yapo ya kutosha. Yeah.
Barikiwe sana.
Amina, asante.
Na mtazamaji wa NYTV, ni matangazo ya moja kwa moja kutoka katika ukumbi wa CBC Dodoma katika mkutano mkuu wa WWK. Tayari jeshi kubwa WWK likiwa limeupamba vilivyo ukumbi huu wa CBC, mtazamaji, kama unavyojionea, tayari kwa ajili ya kuanza kuwasha moto wa uamsho ambao utawaka kwa siku hizi ambazo zimeandaliwa Na tukukaribisha mtazamaji wa NY TV, tutahakikisha tunakuletea matangazo haya ya moja kwa moja kuhakikisha wewe ambaye uko mbali, lakini tukusii sasa usubscribe wewe ambaye hujasubscribe channel yetu ya NY TV, ufanye hivyo ili uweze kujipatia tukio hili zima kuanzia siku ya leo tarehe 22 mpaka tarehe 25. Ni mimi mtangazaji wako Messi Malio, kuwa nasi kuanzia siku ya leo mpaka siku ya mwisho.